Sambuzi juzi, jana na leo,
Janeth Kishai. Alafu unajua ni watu wachache sana duniani huwa wanatengeneza umaarufu kwa watu wengine.
ukimaanisha kwamba kweli namkumbuka Chuga.
Wewe ni mmoja wapo. Ule mchezo wa ice cream unamkumbuka? Sasa hivi anapiga content huko. Ni wewe huyo. Hongera mama. Sema zile voko vipi zile?
Asante sana. Zipi kusaundisha?
Sasa anapiga voko pale katikati.
Nilianza kulegea,
Kama uko unaingia kwenye mifumo hivi, nikaona mbona Mike haiulizi maswali.
anachanganyikiwa.
Nasema Mungu atakubariki.
Amina, inshallah.
Kwa sababu watu wamemfahamu ni kwa sababu yako. Kwa hiyo endelea kupambana. Tupeleke na sisi wengine mjini sasa.
Isambuzi wewe ni kupelekwa mjini. Wewe mjini kitambo.
Mjini Janeth Kishai.
Wewe mjini kitambo.
Vipi lakini?
Safi, pole kwa kupoteza mchezo.
Tushapoa. Tushapoa. Haikuwa dhamira. Haikuwa hitaji letu tupoteze leo, lakini lazima tukubali huo ndio mpira. Usiposhinda wewe atashinda mwenzako. Kwa sababu matokeo ni matatu, mwenzako ashinde ama wewe au wewe ushinde. Yale ya katikati yanakuwa ni sare. Kwa hiyo wenzetu wamefanikiwa kushinda, lazima tukubaliane na hilo, lakini tumeridhishwa na namna ambavyo vijana wetu wamecheza. Naamini Watanzania ambao wameutazama huu mchezo, hiyo walikuwepo hapa KMC ama wametazama kwenye runinga, basi wameiona Fountain Gate na wameiona quality yetu.
Bwana, kwa mara ya kwanza namuona Musa Habibu Abiola.
Musa Habibu Abiola rafiki yangu sana. Jana ameingia jana unajua kutokea Babati.
Kwa Babati.
Yes, of course. Na ndio maana umeona hajamaliza mechi. Alikuwa na fatiki ya safari, kulikuwa kuna mambo yake kidogo ya leseni alikuwa hajakaa sawa. Kwa hiyo leseni imetoka na leo kazima dhidi ya Yanga na watu wameenjoy kwa namna ambavyo amefanya kazi. Ni moja kati ya mabeki wazuri sana ambao sisi tuko nao. Musa Habibu Abiola mwanangu sana. Kwa hiyo hiyo ndio quality.
Lakini timu nimeona imepambana sana, imekuwa na kiwango kizuri.
Ni kubwa, imani ni kubwa sana Janeth. Kwa namna ambavyo tulianza, wewe ni shahidi. Tulianza timu yetu ikiwa yani imesambaratika. Yani kama ndoa iliyovunjika, watu wamepeana talaka. Yani mtoto kwake, baba kwake, mama kwake. Lakini sasa hivi ni kama ndoa changa ile. Mko honeymoon, ndio timu yetu ilivyo. Na ninafikiri leo watu ambao waliutizama mchezo si kwa jicho la kishabiki, kwa jicho la kutaka kujifunza, akina Alidi Chukuchuku wameiona timu yetu inavyocheza.
Kwa nini chukuchuku peke yake?
Ana timu. Yes, alikula nne hapa uwanjani kwake. Sisi Janeth, mfano penalti singetokea, tusingewapa ile goli hapa dakika za mwisho. Mechi zilikuwa na sisi tumepoteza mpira sisi kwenye eneo la hatari.
Kwamba mliwapa?
Wao wameenda wamefunga. Ile penalti ndio hivyo tu, sijui kama ni penalti, lakini mpaka sasa hivi najiuliza, sina hakika. Labda nyinyi mnisaidie kama ni kweli ilistahili kuwa penalti, kwa sababu sheria unajua zimebadilika sasa hivi za kuamua maeneo kama yale. Kwa sababu nilimwona Pandu kaweka hivi mikono nyuma. Kwa kama ilikuwa ni tuta mtanisaidia, lakini ukitoa hayo matukio mawili nikuulize wewe Janeth, Yanga ni tukio gani la hatari ambalo amelitengeneza kwetu leo kwenye huu mchezo?
Kwamba hujaliona hata moja.
Sijaona mimi. Mimi sijaona. Yaani ukitoa ile ya penalti, ukitoa na goli la pili ambalo wametufunga, ni nafasi gani nyingine ya hatari ambayo Yanga wameitengeneza?
Anayetazama sasa Kishai TV atatuambia hapa, tutasaidiana.
Maana mara nyingi mimi huwaga nasema Fountain Gate ni timu kubwa Tanzania. Sawa? Quality ya Fountain Gate na Yanga ni sawa. Yaani sisi tunavyocheza na Yanga ni sawa tunacheza na Mtibwa, kama tunavyocheza na KMC, kama tunavyocheza na Mashujaa. Kawaida. Tofauti inakuwa ni majina. Wao ni Yanga, sisi ni Fountain Gate. Tofauti nyingine wao wanacheza kimataifa, sisi tuko. Lakini kwenye mpira, Janeth, umeona? Yaani vitu vingine huwezi kutumia nguvu kubwa sana kuelezea watu. Tumepossess mpira kwa kiasi kikubwa. Ukienda kwenye database, sisi ndio ambao tumekaa na mpira mara nyingi ama kwa muda mrefu zaidi ya wao Young Africans. Wewe umeona walikuwa wanawasomea wachezaji wao hapa. Toa huyo, toa huyo, toa huyo.
Ndio alivyokuwa anasema.
Sio umesikia usururu pale utoa na wakamtoa kweli yule mchezaji wao.
Nani aliambiwa tolewe?
Sijui alikuwa anacheza huko pembeni, jina lake sijui nani. Ana rasta rasta, vitoa huyo kwa sababu alikutana na timu ambayo ni bora, timu ambayo inaweza kutengeneza mashambulizi, inaweza ikakaba na inaweza ikawatia pressure. Na leo tumewaonyesha watu ubovu wa Yanga huko sehemu gani.
Uko sehemu gani ubovu wa Yanga?
Sisi tungesema bana sasa tunataka kweli goli, kwamba sasa hivi tunataka tukafunge, tungewafunga.
Ubovu wao kwa eneo gani?
Umeona hapa tulitengeneza chance mbili tatu hapa nyuma hapa. Tulikuwa tunaondoka zetu sisi. Kwa umeona?
Kwa shida yenu iko wapi sana Isambuzi?
Tulikosa bahati leo. Tulikosa bahati na haikuwa siku yetu kiukweli, kwa sababu kama mpira tumecheza, nafasi tumezitengeneza. Yaani kuna wakati mpira bwana, kuna wakati sisi tulikuwa tunaamua kwenda. Na kweli tunaenda, tuna flow, tunafika mpaka kwenye goli lao.
Umaliziaji shida.
Shida tu ilikuwa kwenye umaliziaji, ndio hilo sasa bahati, kwamba tulikosa bahati.
Wenzetu walipata hizo nafasi mbili wakabahatika wakazitumia, lakini sio kwamba ametuzidi hivyo kwamba sisi twende nyumbani tukae hivi tunasikitika, da wale bwana wametupigia mpira mwingi sana. No.
Kwa hamsikitiki licha ya kupoteza goli 2-0.
Kwanza tunawapongeza vijana, wameimprove, wameonyesha kwamba Fountain Gate ni timu ambayo inaweza kacheza kwenye uwanja wote na timu yote na ikapata matokeo regardless matokeo ambayo tumeyapata hii leo. Kwa sababu hizi alama tatu ambazo tumezidondosha leo, kuna watu huko mbele tutakwenda kuzichukua kwao bila shaka. Alafu uzuri sasa watakuja Babati hao. Watakuja Babati. Kwa huu mpira ambao wameucheza hapa leo, watatukuta kule sisi tumeshakasirika.
Kuna umecheza mpira gani?
Mbovu, kawaida. Kawaida. Yaani unajua mashabiki wa Yanga watajifariji sasa hivi hamsikii kelele huko nje kwa sababu wameshinda. Lakini ingekuwa nyao nyao, mngeona huko nje wameandamana watu.
Wangeandamana.
Yeah, mimi nakwambia. Lakini kwa sababu wamekutana na timu ambayo ni bora leo. Timu ambayo inajua kucheza mpira mzuri, timu ambayo inajua compose. Sasa hatujabutua mpira hata mmoja bila sababu za msingi. Kwamba tuende kwao? No. Tunaanza pale golikipa na Machupa Kilusumu anaanza na beki wake wakati na yuko wakati tunaondoka. Hiyo ndio football ya Fountain Gate ya kisasa, daraja la juu. Ndio maana watu wanapata tabu sana wakicheza na sisi.
Kumbe mnatembea na vibahasha sasa hivi Sambusi.
Yes. Hizi ni nani? Huu ni mpunga huu ambao bosi atajua nini afanye, kwamba upeleke ama vipi, lakini huu ni mpunga. Jana watu wasije wakanikaba pia.
Wewe unauficha.
Huu unauficha. Hii ilikuwa ni kabonus kadogo ka vijana.
Amlowekea bonus.
Tuliweka of course ni utaratibu wetu kwamba ukishinda unaokota, ukitoka sare unaokota.
Endapo watashinda au?
Hizi dola hizi. Sio t-shirt, hizi ni dola hizi.
Ah, dola hizo. Kwa kama ngapi?
Naona kama kaburungutu kadogo, lakini ni dola ambazo zinafika kama milioni 10 na hivi.
Msema mtawaharibia Yanga DR Day, lakini hamjaiharibu, ameokota nyingi sana.
Usimuona wameokota hata wafurahi. Wewe usimuona wameokota watu wachache, watu wengine washaondoka ondoka uwanjani. Kwa sababu tumewapigia mpira mkubwa sana leo. Wangu wamepiga mpira mwingi hapa. Wewe ungeona mpaka sasa hivi wako uwanjani. Lakini ile tu ndo, bwana hiki ndo Mungu alichotupa tuondoke, hawa watu sio mchezo mchezo. Kwa hapa sasa hivi kwa kocha mwenye akili ataanza kutafakari raundi ya pili ya watu nikiwa Tanzanite kwa raha watakuwaje?
Kama ugenini imekuwa hivi.
Kama ugenini tu imekuwa hivi, tukiwa kwao itakuwaje? Kwa waanze kutafakari sasa hivi kwamba tukienda Manyara tunakwenda kucheza vipi na Fountain Gate.
Acha tuweke nukta hapo, mimi nikutakie kila la heri.
Sana. Endelea kupambana Janek Shai, lakini wape salamu wa Tanzania kwamba Fountain Gate tumejipata.
Na mmekasirika.
Tumeshakasirika.
Sawa.
Shukrani.